Demokrasia ya urais ni mfumo ambao rais wa nchi amepewa nguvu kubwa juu ya serikali. Rais anachaguliwa kupitia demokrasia ya moja kwa moja au ya uwakilishi, lakini anapewa mamlaka ya kuunda serikali atakayoiongoza. Na rais na mhimili mkuu wa serikali kuu hawawajibiki kwa wabunge, japokuwa hata wao hawana mamlaka ya kufukuza kabisa mbunge kwenye nafasi ya uwakilishi. Lakini bunge haliwezi kumuondoa rais kwenye urais, labda iwe ni kwa kesi kubwa inayohatarisha labda amani ya raia wote. Ikiwa wabunge wanaweza kupiga kura za kutosha, inaweza kupitisha kura ya kutokuwa na imani ya rais. Lakini ukweli kwamba katika demokrasia ya urais, rais ni mkuu wa nchi na pia ni mkuu wa serikali. Nchi kubwa kama Marekani, Argentina, Sudani na hata Tanzania zinatumia mfumo huu wa demokrasia ya urais.
Kumbe sisi tunaangukia hapo.
Naam.
Rais ana mamlaka kubwa, kiongozi wa nchi, kiongozi wa serikali.
Wa serikali. Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukalalamika hatuna demokrasia, kumbe hatujui aina gani ya demokrasia tena.
Aina gani demokrasia inayofanya kazi kwa katiba tulionayo sisi?
Ndio maana nimesikia watu wanasema China haina demokrasia. Sasa ulipokuwa unasema hapa kwamba rais anaweza akachaguliwa na wawakilishi, kumbe na wao ndo demokrasia yao walioichagua. Kuna wawakilishi sio 3,000 wanaomchagua rais na raia wengine inabidi wanyamaze.
Jamaa za kimya.
Kwa hapa sijui kuwa salama ni kufanyaje.
Ni mazingira ya kila nchi. Ni mazingira ya kila nchi na historia ya kila nchi.
Mtazamaji wa Shalom TV Tanzania kwenye mtandao wa YouTube na msikilizaji wa Wapo Radio FM 98.1, hii ni Meza ya Busara. Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa anatupitisha katika elimu ya uraia akihusianisha na kitabu chake cha Uzalendo na Falsafa ya Mamlaka. Na leo ni Uzalendo na Demokrasia, tukiangazia mfumo wa demokrasia ya Tanzania. Askofu anaendelea kutufafanulia mifumo ya demokrasia kabla hatujajikita haswa kwenye demokrasia yetu ya ndani, na amesema sisi tunaangukia kwenye demokrasia ya urais. Tafadhali endelea kuwa nasi.